Haleluya, wana wa Mungu. Bwana asifiwe. Na wasalimu wote kwa jina la Yesu. Na siku ya leo tunakwenda kujifunza juu ya aina za nguvu zinazotumika duniani. Ndio ujumbe wetu. Na ujumbe huu tutaupata kutoka katika andiko la Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 4 mpaka wa 24. Matendo ya Mitume 8:4 hadi 24. Maandiko anasema, lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakilihubiri neno. Filipo akatelemka akaingia mji wa Samaria akawahubiri Kristo. Na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo, waliposikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya. Kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao, wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa. Ikawa furaha kubwa katika mji ule. Na mtu mmoja jina lake Simon, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza, tangu mdogo hata mkubwa, wakisema, mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na yeye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka. Na mitume waliokuwepo Yerusalemu waliposikia kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapelekea Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu atakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro akamwambia, fedha yako ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Basi tubia uovu wako huu, ukamwombe Bwana, ili kama yamkini usamehewe fikra ya moyo wako. Kwa maana na kuona u katika uchungu kama nyongo, tena u katika kifungo cha uovu. Simoni akajibu akasema, niombeeni ninyi kwa Bwana, yasinifikirie mambo haya mliyosema hata moja. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kitabu cha Matendo ya Mitume ni mmoja kati ya vitabu ambavyo aliviandika Dr. Luka, ambaye alikuwa ni daktari tabibu katika jiji la Yerusalemu. Na daktari huyu ambaye alikuwa ni daktari tabibu wa binadamu, yeye aliandika vitabu viwili. Aliandika kitabu cha Luka, alafu akaandika kitabu cha Matendo ya Mitume. Na alimwandikia mtu mmoja alikuwa anaitwa Theofilo, ambaye historia yake haifahamiki sana kwamba alikuwa nani. Wengine wanasema alikuwa ni meya wa mji wa Yerusalemu, lakini wanasema alikuwa ni mkuu wa waandishi ambaye ukitaka kitu chako kifahamike, kijulikane, basi unakipitisha kwake ili kiweze kukubalika kisheria kulingana na mila na desturi za Wayahudi wakati huo. Sasa mtumishi huyu alituletea habari hizi kupitia kitabu hiki cha Matendo ya Mitume. Na tunaposema kitabu cha Matendo ya Mitume, wanathiolojia tunakihesabu ni kitabu ambacho hakijafungwa, kiko wazi. Tunaita ni open book. Kitabu ambacho hata sasa kinaandikwa, lakini kurasa zake haziingii kwenye Biblia. Lakini tunaposema hivi tunamaanisha nini? Tunamaanisha kwamba Matendo ya Mungu kupitia wanadamu bado yanafanyika mpaka leo. Mungu ameachilia nguvu inayotembea kwa kuwatumia watu, sio Mungu mwenyewe tena, hapana, anawatumia watu kutenda matendo makuu ya kwake. Na ndicho tunachokiona kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume kwamba Mungu aliwatumia wanadamu wa kawaida, wanadamu kama wewe, na wakafanya mambo makubwa sana ambayo ukiyasoma kwenye hiki kitabu utashangaa sana kwamba Mungu anaweza kutumia watu na akafanya vitu vya ajabu. Na Mungu atakutumia wewe kama utajiwekeza kwa Mungu kufanya mambo makubwa sana. Hapo ulipo bado kuna vitu vikubwa sana mbele yako ambavyo Mungu ameviandaa na atakutumia katika siku hizi za mwisho kwa viwango vya kushangaza sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo tunasoma habari hizi za mambo haya, lakini ujumbe huu kama nilivyosema ni nguvu, aina za nguvu mbalimbali zinazotumika duniani. Duniani kunazo nguvu ambazo huwa zinatumika, na nguvu hizi zimegawanyika katika makundi makuu mawili. Nguvu hizi zimegawanyika kwenye makundi makuu mawili, hizi nguvu zinazotumika duniani. Na kundi la kwanza ni nguvu za kiroho. Nguvu za kiroho ambazo zinatoka kwenye ulimwengu wa roho, zinakuja duniani na zinatumiwa duniani. Nguvu za kiroho. Na ninaposema nguvu za kiroho simaanishi ni nguvu tu za kimungu. Nguvu za kiroho zinaweza kuwa nguvu za shetani au zinaweza kuwa nguvu za Mungu. Lakini kundi la kwanza ni nguvu za kiroho. Kundi la pili ni nguvu za kimwili. Nguvu za kimwili haziwi tu nguvu za mwili wako au mwili wa mtu unayemfahamu. Zinaweza kuwa nguvu zilizotengenezwa, hata kama zimetengenezwa kwenye maabara, hata kama zimetengenezwa wapi, lakini ni vitu vinavyotokana na mwili, vitu vinavyotokana na vitu tunavyoviona kwa macho, lakini vyenyewe vinatoa nguvu. Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa hiyo tunaziona nguvu za aina mbili zinazotumika duniani, makundi mawili ya nguvu zinazotumika duniani. Sasa nguvu hizi si nguvu za kupuuza. Hizi nguvu zina uwezo wa kubadilisha maisha ya mtu kabisa. Ikiwa ni nguvu za mwilini zinaweza zikabadilisha maisha ya mtu, lakini zikiwa ni nguvu za rohoni hali kadhalika zinaweza kuleta matokeo na kubadilisha maisha ya mtu kabisa. Na wakati mwingine ikiwa hizi nguvu za rohoni, kundi la nguvu za rohoni, ikiwa zimeweza kupata nafasi kwenye maisha yako, inategemea ni nguvu za aina gani. Kama zitapata nafasi, lakini ni nguvu tunaita nguvu za giza, nguvu zinazotoka kwa shetani, nazo ni nguvu. Kama zitaweza kupata nafasi kwenye maisha yako, zina uwezo wa kuleta matokeo mabaya sana kwenye maisha yako. Lakini ikiwa ni nguvu za Mungu, zina uwezo wa kuleta matokeo mazuri na ya baraka sana kwenye maisha yako. Na leo ninazungumza kwa habari ya nguvu zote mbili, nguvu za shetani na nguvu za Mungu katika kundi la nguvu za kiroho. Bwana asifiwe. Sijui kama unanisikia vizuri pale ulipo na unanielewa vizuri. Kwenye kundi la nguvu za kiroho ziko nguvu za Mungu na nguvu za shetani kwenye hilo kundi, na hizo zote zinajidhihirisha na kutokea duniani. Lakini kwenye hili kundi la pili, hili kundi la nguvu za mwilini, zipo pia nguvu ambazo zinatumika. Nguvu hizo na zenyewe nitazielezea vizuri na utaweza kuzielewa. Lakini nianze na nguvu hizi za Mungu. Nguvu za Mungu zimezungumzwa sana kwenye maandiko, na watu wengi ambao walizitumia nguvu za Mungu waliweza kufanya vitu vikubwa na dunia ikashangaa sana kwa vitu walivyovifanya. Na nguvu hizo sio kwamba zimeondoka, zipo bado zinafanya kazi. Na kanisa la kwanza kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume walitumia nguvu za Mungu, na walipotumia nguvu za Mungu mambo makubwa sana yalifanyika. Ukisikia milango ya gereza ilifunguka, ilikuwa ni nguvu za Mungu. Ukisikia malaika walishuka wakawafungulia milango walipokuwa wamewekwa gerezani, zilikuwa ni nguvu za Mungu. Ukisikia wachawi walichoma vitu wakaamua kuviteketeza kwa moto, ilikuwa ni nguvu za Mungu. Maisha ya watu yalibadilishwa, maisha ya watu yaliponywa kwa sababu ya nguvu za Mungu. Sasa tunaona kwenye kitabu hiki cha Matendo ya Mitume, tunaona nguvu mbili zilishindana kwenye hili somo nililosoma. Nguvu ya kwanza ilikuwa ni nguvu ambayo ilikuwa inatumika kwenye huu mji. Huu mji wa Samaria kulikuwepo na mtu mmoja. Yeye alikuwa anatumia nguvu za kiroho, lakini nguvu za uchawi. Uchawi, ndugu zangu, ni nguvu. Ni nguvu kabisa. Na ile nguvu inaweza ikaingia kwenye maisha ya mtu na ikamharibia maisha yake kabisa. Lakini ni nguvu isiyoonekana, inatokea rohoni. Nguvu ya kichawi. Ile ni nguvu. Huyu aliyekuwa Samaria Ambaye alikuwa anaitwa Simon. Kuna mtu mmoja kwenye tulivyosoma hapa alikuwa anaitwa Simon. Ukisoma kuanzia mle mstari wa 9, Biblia inasema na mtu mmoja jina lake Simon, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Huyu mtu alikuwa anatumia nguvu za kichawi na alikuwa ameteka mji kabisa kwa uchawi. Mtu huyu alikuwa anatumia nguvu za giza na akawapumbaza watu katika viwango ambavyo walichanganyikiwa. Wakasema hizi nguvu haziwezi kuwa za shetani, hizi nguvu zinaweza zikawa za Mungu, kwa sababu alikuwa anafanya ishara na maajabu ya kushangaza. Na mimi nataka niwaambie kwa kipindi ambacho tuko duniani sasa, kwa majira ambayo tupo, kuna watu ambao wanatumia nguvu za giza, lakini watu wanafikiri ni nguvu za Mungu. Na ndio maana unatakiwa uwe makini sana kwenye kipindi tunachoishi, umwombe Mungu na upime ile roho. Roho nyingine utazipima kirahisi tu, utaona haziendani na maandiko, zinatoka nje ya neno. Ukishaona mtumishi yoyote anafundisha nje ya neno, ujue kwamba huyu ametoka nje ya neno la Mungu na huyu anafundisha uongo. Neno lazima mtu yoyote akifundisha au akifanya ishara, akifanya miujiza, lazima tumwangalie katika neno ni nini anachokihubiri. Na ujumbe mkuu kabisa ni kuwafikia watu ili waweze kumjua Mungu, watubu dhambi zao na waweze kumuona Mungu milele na milele. Ujumbe wa uponyaji tu, ujumbe wa ishara na miujiza ambayo haina toba haitamsaidia mtu. Maana baada ya maisha haya mtu anakufa, anazikwa na maisha yake anakuwa ameishia pale. Lakini ujumbe unaompeleka mpaka mbinguni, ujumbe unaokwenda kumketisha pamoja na Mungu, huo ndio ujumbe mkuu kwenye mahubiri yote ya wahubiri. Lakini hata kama mtu anahubiri ujumbe wowote ule wa toba wa kumfikisha mtu mbinguni, lazima pia tuone amealaini na maandiko, anakwenda sawa na maandiko yanavyosema. Akitoka nje akafundisha maandiko ya kuwapotosha watu, tunajua huyu ni nabii na kuhani wa uongo. Na wana wa Mungu lazima tuwe na akili sana kwenye kizazi tulicho nacho, kwa sababu ya mafundisho mengi ambayo yanatokea. Sikilizeni niwaambie watumishi wa Bwana kwamba hata mafundisho ya uongo ni nguvu. Ni nguvu, ndio maana inakamata mioyo ya watu. Ni nguvu inakuwa nyuma ya yule mtu anayesambaza uongo. Kwa hiyo uongo pia ni kundi la nguvu, lakini inatoka kwa yule nani? Yule muovu shetani, naye anaachilia nguvu. Na kuna nguvu ambazo shetani anaziachilia duniani kila wakati. Wakati mwingine anaachilia nguvu kupitia manabii wanaotumia neno la Mungu, lakini wakati mwingine anaachia tu uzushi hata kupitia vyombo, miundombinu iliyoundwa katika dunia. Kama sasa hivi mitandao inatumika sana kusambaza nguvu ya upotovu. Kwa hiyo na yenyewe pia ni nguvu. Na nguvu ziko nyingi za udanganyifu duniani, zimejaa nguvu za kila aina, na mzalishaji mkuu wa nguvu za uharibifu ni shetani mwenyewe. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo shetani akamtumia Simon mchawi kusambaza nguvu ya uchawi, lakini akawateka watu ufahamu, na watu wote wakaamini kwamba Simon mchawi anatumiwa na Mungu. Ile ilikuwa ni nguvu, ilikuwa nyuma ya mchawi, lakini ikawasadikisha watu kuamini uongo. Lakini tunaona baada ya kuaminiwa, maana Biblia inasema wote wakamwamini na wote wakamsikiliza, kuanzia mtu mdogo hata mkubwa. Sio kweli kwamba watu wanaosikilizwa na watu kama umati ni mkubwa, basi hao ni watumishi wa Mungu wapendwa. Nasema hivi kwamba ndio kipimo mojawapo. Usifikirie tu wingi ndio Mungu yuko hapo. Wingi unaweza kuwa umekusanya maelfu ya watu, lakini ikawa ni uongo pia, sababu uongo una nguvu ya kuvuta watu na hata ikavuta makundi ya watu wengi. Amen. Amen. Huyu mtu alidanganya Samaria yote, Biblia inasema wakamwamini. Na Samaria ilikuwa ni mji mkubwa sana, watu wote wakubwa na wadogo wakamsikiliza mchawi na wakasema huyu ni mtumishi wa Mungu, tena anatumiwa na yule Mungu mkuu. Wakamwamini. Lakini akatokea mtu anaitwa Filipo. Huyu naye akaja na nguvu. Na nguvu alizokuja nazo Filipo hazikuwa nguvu kutoka kwa shetani, zilikuwa nguvu kutoka kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiwa ndani ya Filipo akaingia Samaria, mji ule ule ambao mchawi aliaminika, mchawi aliteka fikra za watu, Mchawi alishika nafsi za watu, mchawi alidanganya mji wote ule. Akaja mtu mmoja tu ambaye naye ana nguvu, lakini nguvu zake ni nguvu za Mungu. Na mtu yule alipelekwa pale ili kwenda kuleta mabadiliko mahali ambapo nguvu za Mungu zimetawala, mahali ambapo nguvu za Mungu nguvu za adui zimeleta uharibifu. Yeye akatumwa akiwa na nguvu za Mungu kwenda kupindua mashauri ya wasio haki katika mji wa Samaria. Na mimi ninajua Mungu amekuandaa wewe, kwa sababu kuna mahali ambapo Mungu anataka kwa kutumia nguvu zake uende mahali hapo ukalete mabadiliko. Inaweza kuwa kwenye familia, inaweza kuwa kwenye kazi, inaweza kuwa kwenye elimu, inaweza kuwa mahali popote, lakini Mungu anakuandalia mahali ambapo ukifika lazima mabadiliko yatokee, kama ambavyo alimtuma huyu mtu aliyekuwa anaitwa Filipo. Kanisa la leo limepungukiwa na nguvu, watumishi wa Mungu. Na kwa sababu limepungukiwa na nguvu, yale mageuzi kuanzia kwenye maisha ya mtu binafsi yamekuwa magumu sana kutokea kwa sababu yamekosa nguvu. Na Mungu alivyoiona Samaria kwamba imetekwa kabisa na kufunikwa, akatafuta mtu mwenye nguvu. Hakutumwa mtu ni mtu tu, alitumwa mtu mwenye nguvu ambaye akifika kwenye mji wa Samaria mabadiliko lazima yatokee. Lazima kutokea kitu hapo. Nataka nikwambie mtumishi wa Bwana uliyeko hapa, ulimwengu tulionao sasa hivi tunashindana kwa nguvu. Mwenye nguvu ndiye anayemiliki ulimwengu wa roho. Kama huna nguvu utadhulumiwa. Kama huna nguvu utaibiwa. Kama huna nguvu utanyang'anywa. Kama huna nguvu hata afya yako haitakaa vizuri. Kama hauna nguvu hata familia yako haitakaa vizuri. Tunaishi kipindi ambacho mwenye nguvu ndiye anatawala kwenye ulimwengu wa roho. Mwenye nguvu ndiye anayewatawala wengine, ndiye anayewamiliki wengine. Yule aliyekuwa na nguvu, mchawi Samaria, akawatawala watu wote, akakamata fahamu zao. Unajua sasa hivi hapa nini kinachotokea kwenye ulimwengu tulionao? Fahamu za watu wengi zimekamatwa. Na adui anaweza akakamata ufahamu wake na usijue kwamba umekamatwa. Ukawa unaona uko sawa lakini hauko sawa. Ufahamu ukikamatwa, maarifa ya kimungu yanakuwa hayapo. Ufahamu ukikamatwa, kunaingizwa nguvu nyingine ambayo yenyewe itakukamata. Hakuna mtu anaweza kukaa free, yani anakaa kwenye position ambayo Mungu hayupo na shetani hayupo. Ikiwa Mungu hayupo, lazima shetani awepo. Binadamu ndio kiumbe pekee ambacho kina uwezo wa kubeba roho zenye nguvu ndani yake. Na binadamu pekee ndiye ambaye anagombewa na viumbe wa rohoni kuliko kiumbe kingine chochote. Sijui kama unafahamu hilo. Mungu ana wivu na wanadamu katika viwango ambavyo haielezeki. Ndio maana akamtoa mwanae wa pekee kwa ajili ya wanadamu, kwa sababu anatamani kuishi nao. Ndio maana maandiko yanaonyesha kwamba Roho wa Bwana alipoona mwanzoni, wakati wa Agano la Kale, Roho wa Mungu alikuwa hakai ndani ya watu. Alikuwa anakuja tu wakati wa matukio, anawafunika watu wakati wa matukio. Lakini kwenye Agano Jipya Mungu akaadvance zaidi, akafanya kitu cha zaidi, akaamua kukaa ndani ya watu. Ndio maana sasa tunampokea Roho Mtakatifu, anakaa ndani yetu na hakai kwa muda, anakaa milele. Kwa nini? Mungu anatafuta kukaa ndani ya watu. Mungu anapokaa ndani ya watu ndio utendaji wake unakuwa rahisi kuwafikia watu na kutenda miujiza. Kwa nini Mungu asikutumie wewe katika kizazi tulicho nacho? Unajua Paulo na Sila hawapo. Unajua Filipo hayupo. Unajua waliotangulia mwanzoni wote tunaowasoma kwenye maandiko imebaki historia, hawapo. Lakini wewe upo. Hebu sema mimi nipo. Sema kwa nguvu, mimi nipo. Lazima ujue kwa nini mimi nipo. Kuna watu wanasema nipo ili nile. Nipo ili nile. Haupo ili ule. Haupo ili uishi. Haupo ili uzae watoto ujenge nyumba. Upo kwa kusudi la Mungu. Ndio maana wale waliotangulia mwanzo, ukisoma habari ya Petro, ukisoma habari ya Paulo, wale watu walikuwa wameyatoa maisha katika viwango ambavyo wako tayari kufa, lakini wafanye kazi ya Mungu, kwa sababu walijua kusudi la wao kuwepo. Lakini wasingeweza kujitoa kiasi hicho, ni kwa sababu ndani yao kulikuwepo na nguvu ya Mungu inayowasukuma kwenye haya mambo. Tunanielewa watumishi wa Mungu? Ukiona ndani yako hauna msukumo wowote, Wa utumishi kwenye kazi ya Mungu, yaani moyoni hakuna kinachokusukuma kufanya chochote kwenye kazi ya Mungu, ujue tayari umeshaingiliwa na nguvu nyingine. Whether unakuja kanisani au unaimba au unafanya nini, lakini ule msukumo haupo. Maana yake shetani amechukua kabisa kile cha Mungu, amekuvisha kitu kingine ndani yako. Hiyo naye ni nguvu. Hiyo ni nguvu. Nimesema uongo ni nguvu. Lakini akatumwa Filipo. Filipo alipoingia kwenye nchi ya Samaria, Biblia inasema akahubiri Injili. Naye alikuja na nguvu za Mungu. Alipohubiri Injili, Biblia inasema watu wakamsikiliza. Wale wale waliokuwa wanamsikiliza yule mchawi wakaanza kumsikiliza mtu mwingine aliyekuja na nguvu tofauti. Na nguvu aliyokuja nayo ilikuwa ni nguvu ya Mungu. Alipoanza kueleza ile ujumbe wa neno la Mungu, Biblia inasema wakamsikiliza na wakamwamini. Kwa hiyo maana yake alichokifanya Filipo ni kufuta fikra ambazo adui alikuwa amewajaza wale watu, fikra za uongo, fikra za kuteswa, fikra za kufungwa ufahamu, akawaingizia fikra nyingine ya kimungu ili kufungua mawazo yao na ufahamu wao na akili zao, wakajitambua kwamba huyu alikuwa muongo, huyu alikuwa anatudanganya. Maandiko yanasema wakamwamini Filipo. Kwa nini walimwamini Filipo? Wasingemwamini kwa maneno, maana watu waliokuwa na maneno ni wengi kwenye yule mji wa Samaria, lakini huyu ana maneno, lakini haya maneno yana nguvu. Hautaweza kubadilisha chochote hapa duniani kama huna nguvu. Na tunachozungumza hivi, tunazungumza juu ya nguvu za Mungu. Hizo nguvu huwa zinabadilisha. Hizo nguvu huwa zinaleta mageuzi mahali ambapo hapana mageuzi. Hizo nguvu zinabadilisha mahali ambapo adui ameweka viapo. Hizo nguvu zikiingia hapo zinabadilisha. Wangapi wanasema mimi nataka hizo nguvu? Amen. Ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Yesu akawaambiaje wanafunzi wake? Msiondoke Yerusalemu kama hamjapokea nguvu. Kwa nini anawaambia hivyo? Anajua kabisa kwamba hata Ukristo wenyewe tu, kumpokea Yesu tu kwenyewe hakutatosha kama hakuna nguvu. Na wengine mko hapa hamna nguvu. Na wengine mlikuwa nazo zimepotea. Lakini kijito kile kinachotoa nguvu, kinachozalisha nguvu za Mungu bado kipo kwa anayeamini na kwa anayetamani na mwenye kiu, kipo. Nataka niwaambie, Mungu anaposema kitu, hata kama ni kidogo sana, lakini Mungu amesema kina nguvu maradufu kwenye ulimwengu wa roho. Mungu anaposema ujazwe Roho Mtakatifu, tafuta kwa bidii. Hilo neno sio la kupuuza. Anajua utakwama. Anajua hutaenda mahali kama huna nguvu. Nasikia watumishi wa Mungu. Sasa wanasema mchungaji, nguvu nitapataje? Soma kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza kuanzia mstari wa 8.
Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Watu wengi wanasema lakini mtapokea nguvu mkijazwa na Roho Mtakatifu. Maandiko hayasemi hivyo. Usije ukatafsiri maandiko vibaya. Maandiko yanasema lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Maana yake Roho Mtakatifu lazima aje kwenye maisha ya mtu ndio nguvu zitokee. Ukitaka kuwa giant kwenye ulimwengu wa roho lazima ujae nguvu. Ukitaka kuwa mkubwa kwenye ulimwengu wa roho lazima ujae nguvu. Ukijaa nguvu hauonewi. Unakuwa bouncer wa kiroho. Ukitoa tamko lako adui zako wanatawanyika. Ukisema neno haliwi neno tu, linatoka na upako. Ukitamka neno lolote ni amri, maana wewe ni mwana wa kifalme, umejazwa nguvu za kifalme. Hautakuwa tena mlemavu wa kiroho. Hautakuwa mtu wa kuonewa. Hautakuwa mtu wa kuambiwa njoo kanisani kuna maombi. Unajua kuna wajibu wa kwenda kanisani kwenda kuomba. Kuna wajibu wa kusoma neno la Mungu. Kuna wajibu wa kukaa. Leo tulikuwa tunafundishwa leo asubuhi kwenye kipindi cha Kiingereza kutafakari neno. Roho Mtakatifu mwenyewe tu atakupeleka huko kwenye maeneo hayo. Utakuwa na nguvu siku zote. Lakini nguvu zikipungua, maana yake unaanza kuonewa. Ndio maana unaona mateso ya zamani yanarudi kwako. Ndio maana unaona kuna vitu vilishaondoka vinaanza kurudi tena kwenye maisha yako, kwa sababu nguvu inapopungua, shetani anarudisha vile vitu vya zamani. Tuko pamoja watumishi wa Bwana.
Ndio maana unaona wengine baada ya kuokoka wanaanza kutenda dhambi tena. Kwa nini wanatenda dhambi? Nguvu ya Mungu inapoondoka, hofu inakuwa haipo. Kwa ile hofu inapokuwa haipo, hata ile kushuhudiwa, kuhukumiwa juu ya kitu anachokifanya haipo, kwa sababu ameyeyushwa ule uwezo wa kumfanya atambue, ule uwezo wa kupiga kengele kwenye moyo wake ili kumjulisha kwamba kuna hatari mbele, anakuwa hana. Unakuwa kipofu rohoni. Kwa nini? Kwa sababu umekosa nguvu. Na watu wengi kanisa la leo hawana nguvu. Kwa sababu gani hawana nguvu? Ile nguvu ya upande wa pili imewakamata. Wengine wamekamatwa na nguvu za dunia hii, nguvu za mwilini. Hivi ni wewe umewahi kufikiria kwamba fedha ni nguvu? Fedha ni nguvu. Tena ina nguvu kweli kweli. Na fedha ikikukamata unakuwa mtu wa ajabu sana, unasahau vitu vyote kwa sababu unafikiri kila kitu utakitatua kwa fedha. Kwa sababu yenyewe pia ni nguvu. Ndio maana watu wakianza kutafuta hela humwambii kitu kuhusu Mungu. Kuna watu kinachowashikilia ni kutafuta pesa usiku na mchana. Hawana kabisa habari na mambo ya Mungu. Lakini nataka nikwambie ile nguvu ina nguvu kutoka kwa yule, kwa sababu hata kama pesa yako ni ya baraka, hata kama unaipata kwenye chanzo cha baraka, lazima baraka zako zionekane zinaendana na neno la Bwana na ibada za Bwana na kumcha Mungu. Zikikutoa hapo, ni nguvu nyingine kabisa imeshaingilia. Fedha ni nguvu, tamaa ni nguvu. Hivyo hujui kwamba huko duniani kuna mtu ambaye tamaa inamfanya hawezi kumcha Mungu kabisa. Kwa nini? Ni nguvu ipo ya udanganyifu ya shetani. Ikimkamata mtu, mawazo yake yote anawaza tamaa tu. Kuna kijana huwezi kusimama mbele za Bwana kwa sababu ya tamaa ambazo zimeusonga moyo wako. Ni nguvu hiyo, na usipopata nguvu nyingine huwezi kushinda hiyo. Nguvu ya tamaa, nguvu ya uzinzi. Unajua nguvu ya uzinzi ni nguvu. Ndio maana Paulo anasema hii nguvu ikimbie. Kwa nini? Ni nguvu. Ndio maana wazinzi wengi kutoka kwenye uzinzi inakuwa ni kazi, kwa sababu ikishamkamata inampeleka tu huko, inamrudisha huko. Anataka kutoka lakini hawezi, kwa sababu hana nguvu ya kutoka. Yesu anaposema msiondoke Yerusalemu mpaka mtakapojazwa nguvu, anamaanisha kuna vitu huwezi kuvishinda. Kuna nguvu ipo duniani wapendwa, ambayo huwezi kuishinda kwa akili. Na hii nguvu, tunaposema nguvu, sio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu sio nguvu. Roho Mtakatifu ni Mungu, ni uungu ule. Lakini tunapokwisha kujazwa, kuna upako tunatafuta kwa Bwana. Ule upako ndio unaotenda kazi. Roho wa Bwana anakuwa yupo, na anapokuwepo upako lazima uwepo. Ndio tunasema nguvu za Mungu. Tunapoomba kwamba Bwana tujaze, hatujazwi tena na Roho, maana tulishajazwa, lakini nguvu za Bwana ndio zinashuka kutujaza kwa ajili ya kupigana vita. Haleluya. Kwa hiyo ukiona mtu ameweza kuja akavuka kote vikwazo vyote akaingia hapa kanisani, ni Roho wa Bwana amemleta. Ndio maana Yesu akasema hakuna mtu anayekuja kwangu asipoletwa na yeye. Roho wa Bwana ndiye anayewaleta watu kwa Kristo. Lakini wakisha kuja kwa Kristo, wamejazwa Roho Mtakatifu, wakija hapa wanapewa, wanabatizwa. Ndio sasa kubatizwa kwa Roho Mtakatifu, kwa sababu wakati ule ulipata tu upako wa kukuwezesha wewe kuhudhuria kwenye ibada, kupata kale ka ufahamu kadogo. Lakini ukishakuja kanisani sasa unajazwa kabisa. Unajazwa kabisa. Na sio kujazwa tu, unabatizwa kabisa. Wewe unakuwa ni moto katika ulimwengu wa roho. Biblia inasema huwafanya watumishi wake kuwa miali ya moto. Amen. Tunazihitaji hizo nguvu katika kizazi tulicho nacho, kwa sababu ziko nguvu kinyume nyingi sana, na ndizo zinazokufanya unakuwa mlemavu wa kiroho. Hebu sema ninakataa ulemavu wa kiroho. Sema nakataa ulemavu wa kiroho. Ulemavu wa kiroho unatokana na nini? Nguvu zilizoko duniani, nguvu za kimwili zilizoko duniani, nguvu ambazo zinatumika kuwadhoofisha wana wa Mungu, nguvu za fedha, nguvu za tamaa, nguvu za kazi. Hata kazi ni nguvu. Au unafikiri kazi sio nguvu? Kazi ni nguvu fulani. Ndio maana kuna mtu atachelewa ibada lakini hachelewi kazini. Ibada atachelewa, atakuja muda anao, lakini kazini atawahi muda ule ule. Kwa nini? Ni nguvu kule, na ile nguvu imezidi nguvu ya Mungu kwake. Huyu mtu hana ujanja kwa Mungu, ameshindwa.
Mimi nataka niwaambie watumishi wa Mungu, hatuchungi makanisa kama dini. Tunachunga makanisa kwa sababu tunataka watu wamuone Mungu. Na hakuna namna ya kumbadilisha mtu asipoamua yeye mwenyewe kubadilika. Hakuna. Ndio maana hata watu ambao Yesu alikuwa anawahubiri yeye mwenyewe, yeye Bwana Yesu mwenyewe alikuwa hana namna ya kuingia ndani ya mioyo yao kwa kulazimisha, ni mpaka waamini. Ndio maana maandiko mengi yanasema mtakaposikia na kutii ndipo mtakapokula mema ya nchi. Unayenisikiliza kwenye mtandao, Mungu akubariki, uwe na amani, Bwana akuponye, Bwana akufungue, ubarikiwe katika jina la Yesu.